Nipe ule wimbo usio na maneno, niweze kusema uweponi mwako. Nikiwa naimba hivyo nilikuwa nasikia sauti hapo.
Mm.
Sehemu ambayo kuna maji mengi watu hawajui kiu ikoje.
Okay.
Kwa hiyo maji yanaendaga kwenye watu wenye kiu. Ni ombi Mungu atusaidie tuelewe kinachoendelea hapa nchini, especially Arusha.
Okay. Okay. Mm-hmm. Mara nyingi kwenye kuzungumza kwako, mtu kama mtumishi wa Mungu Fanuel Sedekia haachi kutajwa kwenye mdomo wako. Nadhani kwamba ni yeye ndo amekuwa role model wako.
Sedekia ni mtu wa kwanza ambaye nilikuwa namsikia nyumbani miziki yake inapigwa sana.
Oh yeah.
Napenda kuimba fadhili zako zina.
Mm.
Alafu pia ni mtu wa kwanza nimemwona anapiga kinanda. So for me nilikuwa sijui mziki zaidi ya ile picha ya kwanza niliyoiona.
Okay. Mm.
Kwa nakumbuka Sedekia mkutano umefanyika nadhani ilikuwa sijui ni wiki nzima, amekuja na Casio yake fulani hivi anapiga. Mimi nikaassume kwamba kile anachofanya naweza nikakifanya kwenye chochote. Kwa hiyo nikawa naweka nyimbo zake, hiyo album ya hiyo kaseti yake hiyo, naiweka kwenye redio na napiga nyimbo zake, alafu mimi nakaa mezani na without knowing.
Mm-hmm. Okay.
Yani nilikuwa sijui ninachofanya.
Okay.
Lakini prophetically ukifuatilia, yani kinabii, nilikuwa mimi mwenyewe ninatabiri kitu ambacho kinakuja kule mbele.
Mm.
And so that's how Sedekia ni kama amekuwa mtu ambaye ni picha ya kwanza, tafsiri ya kwanza ya huduma.
Mm.
Na baadaye nikaanza kumuuliza baba, Sedekia alikuwa anaishije? Akawa ananiambia even wakati wake akiwa anaishi, wanamuziki wenzake walikuwa wanamuheshimu sana kwa sababu ya kitu kimoja tu.
Mm-hmm. Okay.
Sio kwa sababu ya uwezo wake, sio kwa sababu ya muziki yake, ni uwepo wa Mungu ambao alikuwa anatembea nao, ambacho ni kitu ambacho personally mimi nimejikuta nakipenda bila kujua.
No. Oh yeah.
So hiyo ndo story. Yani lazima Sedekia, siwezi nikamkana, ni picha ya kwanza, tafsiri ya kwanza niliona kuanzia nikiwa mtoto ya huduma in a sense of music.
Mm.
Ukiachana na baba, baba nilikuwa namuona ni anahubiri nini, akija nyumbani yeye ndo atakuja na hizo cassettes.
Okay.
Hata kuna watu wengine, kwa mfano miziki ya wazungu nimeanza kuisikiliza kuanzia nikiwa mdogo.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo kwa mfano watu kama akina Ron Kenoly, baba alikuwa anawasikiliza, sielewi lugha lakini baba yeye anajua. Kwa hiyo ana play, nasikiliza, napenda mziki. Ila kwa Kiswahili mtu ambaye anani Sedekia anatokea hapo.
Wow.
So tunamshukuru Mungu sana, kwa sababu kiufupi ile ni manto, ile ni, siwezi kuongea kwa Kiswahili, ile ni manto na ipo kaskazini.
Mm-hmm.
Juzi kwenye ibada dokta aliongea kitu ambacho kilinishtua kwa sababu ndo kitu ambacho kilikuwa kinaendelea moyoni. Every time I come to Arusha nina retrace kitu, yani lazima niondoke na kitu, kwa sababu najua huku kaskazini alikuwepogi mtu ambaye aliishi akaimba nyimbo ambazo mpaka sasa hivi tukiimba Mungu anaanza kuongea na mioyo yetu.
Mm-hmm. Amen.
Yeah.
Bwana, hongera sana sana. Lakini pia ningetamani kujua kwamba zile ups and down hazijakufanya kwamba uishie hapo ukaendelea na mambo mengine.
Kwenye safari yangu yote ya huduma, focus nadhani ikiwa Mungu, sidhani kama ups and downs zina matter. Unajua kwa nini bro?
Mm-hmm.
Kweli kuna wakati kama mwanadamu unaweza ukachoka au unaweza uka give up, lakini passion ya kumpenda Mungu inakudrive wewe kuendelea kukifanya kile kitu constantly.
Wow.
Mimi napenda kumwabudu Mungu kwa vyovyote vile mbele za watu nikiwa mwenyewe.
Mm-hmm.
The primary thing ni kwamba mimi ninapenda kumwabudu Mungu.
Oh yeah.
Kwa hiyo unaweza ukanifungia hapa ndani ukanikuta ninaabudu kwa namna yoyote ile ambayo ipo. Yaani sio lazima niwe na mziki, sio.
Mm-mm.
So ukisema ups and downs, sidhani kama kuna discouragement ambayo inaweza ikamfikia mtu ambaye haexpect kitu kingine zaidi ya kuabudu.
Mm.
Yaani as long as nipo ninaweza kumwabudu Mungu. Mda kuna kitu juzi Mungu alikuwa ananifunulia, ananiambia hivi, wewe unajua mimi niko na wewe kila mahali. Kwa hiyo nastahili ibada yako kila mahali ulipo.
Uliwahi zungumza hichi kitu ukisema kwamba hatujaitwa wote madhabahuni, si ndio eh?
Yeah.
Lakini ukasema kwamba tumeitwa kuwa madhabahu. Hii tafsiri yake halisi ni nini na inalenga nini hasa?
Inalenga kitu ambacho nimetoka kuongea.
Okay.
Inalenga mahusiano binafsi ya mtu na Mungu kwanza, kabla ya kitu chochote ambacho kinahusiana na Mungu.
Oh yeah. Mm-hmm.
Tatizo ambalo tumekuwa nalo kwenye kizazi chetu, tumekuwa na watu ambao hawana mahusiano na Mungu, lakini wanatamani kumfanyia Mungu vitu.
Mm-hmm. Okay.
Lakini ukiangalia upande wa pili wa Mungu, priority ya Mungu kuja kwetu sio kututumia kwanza.
Mm-hmm. No.
No, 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 no. Anatuita kwanza tuje kwake tukae naye. So Mungu yeye ni roho na roho zina operate kwa madhabahu. Kwa hiyo nikisema Mungu ameniita au Mungu ameniokoa au nina mahusiano na Mungu, basis ya mahusiano na Mungu kati ya mimi na Mungu ni ile madhabahu.
Okay.
Na ukiangalia kwenye safari ya mahusiano ya Mungu na mwanadamu, Mungu siku zote alikuwa anaendelea kujitahidi kusogea kuwa karibu na mwanadamu, kumfanya mwanadamu awe nyumba. So unasikia sisi tunakuwa nyumba ya Mungu.
Okay.
Mungu anakuwa na uhuru wa kuishi ndani yetu. Sasa kitendo cha roho kuamua kuishi kwenye huu mwili na kuishi na mimi inanifanya mimi kuwa madhabahu.
Okay.
Kwa hiyo Mungu akija anajisikia kuna sadaka inatoka. Warumi anasema tafadhalini jamani wakuu, itoeni miili yenu iwe dhabihu.
Mm.
So dhabihu inatolewa kwenye nini? Kwenye madhabahu.
Wow.
So inafikia mahali kwamba unakuja kujua Mungu sio lazima mimi niwe pale madhabahuni ndio nikutane naye.
Mm-mm.
Mimi ananitaka kwanza mimi ndo niwe hiyo madhabahu.
Okay.
Alafu baada ya hapo ataamua niwepo sehemu gani. Hivi unajua kwamba hii madhabahu ambayo inatembea ni kubwa kuliko ile ambayo tunaifuata.
Wow. Yes.
So hata wale ambao wanasimama madhabahuni, kama madhabahu ile wanayoishi ndani haijakamilika, ile ya pale mbele wanatuektia brother.
Mm-hmm. Okay.
So sisi Mungu alitupa privilege. Yaani ni privilege ya kuwa madhabahu kabla ya kufika hata madhabahuni.
Okay. Mm.
Bro, unavyoongea hapa hivi kwenye hii radio, wewe ni umetuletea madhabahu. Kila siku unavyoongea hapa hivi, Mungu anakuwa na access ya kuongea na watu. Kwa hiyo inakuwa tofauti na yule mtu ambaye anasubiria afike madhabahuni ya hudumu.
Mm.
Wewe ni madhabahu ambayo inafikia watu kila siku. Na ndio hicho kitu Mungu anasema.
Oh yeah.
Yeye anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja na. Sasa imefikia level inafikia Mungu anakuwa anaishi ndani yetu tena kupitia Roho Mtakatifu.
Sisi. Oh yeah. Ilikuwaje ukaanza kutumia hivi ni trumpet eh?
Trumpet. Watu wengi wanaitwa saxophone.
Okay, saxophone ile nyingine. Okay.
Ni ile nyingine.
Aya, sawa. Mbona leo hujatembea nayo? Lakini pia nani alikuvutia kiasi kwamba umekuwa unaitumia chombo hicho? Na mwanzo nilivyosikia stori zako ulianza na keyboard.
Yeah.
Hivi sasa umeswitch ni trumpet. Sawa eh? Ilikuwaje ukaanza kuitumia?
Okay, story ya kwanza, kinanda bado kipo na ninakipiga. Watu msijisahau.
Okay.
Yaani wanamuziki msijisahau. Joel bado anapiga kinanda vizuri kama hajawahi kuacha.
Okay.
Nadhani kwenye safari yangu ya muziki nilipata mtu au mazingira ya watu ambao yalinifanya mimi ni discover, yani nigundue kwamba oh, Mungu pia amenipa hichi kitu.
Mhm. Okay.
Amenipa pia hichi kitu. Na mazingira ambayo nayaongelea especially kanisani ninaposali, mchungaji wangu ametengeneza nafasi. Yaani yeye Mungu alimpa huo upeo wa kujua kwamba kuna watu watakuja kwenye hili kanisa ambao ninatakiwa nitengeneze room ya wao kujua.
Okay.
So yale mazingira yalinisababisha nianze kugundua vitu. Lakini pia siwezi kumwacha mtu anaitwa Pastor Nathaniel Bassey ambaye yuko Nigeria.
Okay.
Pastor Nathaniel Bassey, kwenye safari ukiachana na Sedekia, tunakuja tena tunamtaja Pastor Nathaniel Bassey.
Mhm. Okay.
So Nathaniel Bassey alikuja, nimesikia, nilitumia nyimbo zake nadhani mbili na John Kavishe.
Mm.
Zamani hizo access na Spotify, sijui Apple Music, it was something ambao bado hatujazoea. John alinitumia hizo nyimbo mbili, Emmanuel na Holy Spirit Carry Me.
Okay.
Kama wale ambao mnamjua Nathaniel mtajua. So mimi nilikuwa kwenye season ambao Mungu anaanza kuniita. Mimi nilikuwa naamini nitaoa muda fulani, nitakuwa engineer muda fulani.
Mhm.
Ile tu namaliza chuo, Mungu akaniambia haya mambo yote uliokuwa unafanya ni mashauri ya watu, mimi nakuita huko. It was a very painful season.
Okay. Okay.
So nakumbuka nilikuwa siwezi kusikiliza neno, nilikuwa siwezi kuomba, nilikuwa siwezi kuabudu, nilikuwa tunalia. Yaani sauti ya Mungu naisikia ndani.
Mhm.
Alafu kitu ambacho Mungu ananiambia ni kigumu mimi kukiexecute. Kwa hiyo naumia.
Mhm.
So nakumbuka ndani ya miaka miwili nilikuwa nikirudi nyumbani ninamsikiliza tu Pastor Nath.
Okay.
Nasikiliza nyimbo zake, nasikiliza nyimbo zake, nasikiliza. Huko ndo Mungu alianza kunisaidia. Huyu Joel mnayemuona sasa hivi ndo Mungu alianza kumtengeneza.
Oh wow. Mm.
Kwa hiyo attitude, perception ya mziki, perception ya maisha, tafsiri ya maisha, tafsiri, kila kitu kilianza kueditiwa hapo through the ministry of that man.
Okay.
Kwa hiyo ninavyosikiliza nyimbo zake, so ikafikia mahali nakumbuka ilikuwa tu ni usiku, ikaja tu picha hivi, trumpet kwa nini shilingi ngapi?
Mhm.
Nikaingia Google, nika search, nikaona dola kadhaa kadhaa pale, nikasema anyways nitakusanya pesa ninunue hata kama sitaipiga.
Mm.
Lakini ni kitu tayari kishakaa moyoni.
Okay.
So the next week nakutana na kakaangu anaitwa Mukiza. Mukiza ni mwanamuziki mkubwa sana Tanzania.
Mm.
Na kwa jinsi muziki ulivyokaa bado hatujampa heshima yake.
Okay.
Naamini kwenye hii ngwe ya maisha yetu sisi atapata heshima ambayo anastahili.
Okay.
Mukiza nikamuuliza, kaka, yeye sasa hivi anapiga saxophone, lakini he's a very great pianist, a very great producer. Kwa watu ambao wanafuatilia watamjua.
Mm.
Nikamuuliza, kaka, hivi trumpet inauzwa shilingi ngapi? Kwa sababu yeye ndo mtu pekee niliyekuwa karibu naye anayefanya hivyo vitu vya kupuliza. Akaniambia wewe unahitaji trumpet. Mukiza hakuwahi kunijibu trumpet ni shilingi ngapi.
Mm.
Mukiza akaniambia I have a trumpet. Nikamwambia unao trumpet kivipi? Akaniambia story ya babake. Babake alikuwa ni hivyo hivyo mwanamuziki, lakini engineer ambaye alikuwa anapenda muziki sana.
Mm.
Akanunua a full set ya brass instruments.
Mhm.
Akasema anataka kuanzisha bendi ambao watu watakuwa trained skillfully kupiga hivyo vyombo.
Mhm. Okay.
So it happened kwamba kwenye maisha yake hakuweza kuaccomplish hiyo ndoto, akaondoka. So Mukiza akawa amebaki na vile vyombo vyote kama mtoto wa kwanza, lakini pia kama mwanamuziki kwenye nyumba nzima. So Mukiza ananiambia akaniambia tu nitakuletea. That's the only thing. That's the only trumpet I've ever received mpaka sasa hivi. Yule jamaa alinipa trumpet na mimi ndo nikawa mtu pekee niliendelea na tarumbeta kwenye ile bendi aliyokuwa anataka kuanzisha. Kuna watu walikuwa ni walimu, nimewakuta wanafundisha tarumbeta, wakakimbia.
Oh, wamekimbia.
Nikaja kujua, oh, kumbe ni neema. So ni kama neema iliyonijia kupitia a certain series of people ambao Mungu alikuwa amewapanga.
Okay. Still we bado ni MD wa hapo? Okay.
Ni ndio po.
Okay.
So kwa mfano kazi zake za recently ambazo zime Mwokozi live, Ahadi live.
Mhm. Mm.
Mimi kama ukiangalia kwenye zile video utaniona nilikuwa kwenye audience.
Okay.
Kwa sababu muda ambao Paul alikuwa anaandaa kazi yake hii na mimi nilikuwa naandaa ibada pia.
Mhm. Okay.
So huo mgongano ukanisababisha yeye ni kama aliniacha niendelee kuandaa ibada na yeye akawa anaendelea na ibada. So probably the next time anafanya kazi tutakuwa hatujagongana, lakini kama umenotice Paul alikuwepo kwenye ibada yangu na tuna nyimbo tumeimba wote.
Mhm. Yes.
So kwangu Paul imefika mahali kwamba it's beyond music directing. Ni kama mtu ambaye pia ananishauri kwenye hii hatua mpya ambayo nimeingia ya huduma.
Mm. Okay.
Oh yeah.
Na moja ya kazi mliofanya ni ule wimbo.
Oh yes, ule wimbo.
Wimbo upi sasa? Yaani
Ndo ule wimbo. Yani that's the song.
Okay.
Ule wimbo ni nisameheni, lakini ni maelezo ya jinsi nilivyokuwa mbele za Mungu.
Okay.
Ilifika mahali ambapo nilikuwa sina cha kumwambia Mungu.
Mm.
Alafu Mungu ndo amekuja. Hivi hujawahi kujipanga kusema vitu vingi kwa mtu alafu unakutana naye finally, alafu unakuja kugundua kwamba hauna cha kusema.
Okay.
Kwa hiyo wakati wa hiyo state nikawa najiuliza nitasema nini.
Mhm.
Roho Mtakatifu akaniambia muimbie hichi kitu. Kwa hiyo nikaanza kuimba hicho kitu.
Okay.
Anipe kile kitu ambacho kitaweza kuniruhusu mimi niji-express. Na ule wimbo sio wimbo actually.
Mhm.
Ule wimbo ni maisha. Ule wimbo ni mimi. Yaani kwamba mimi nikiwa mbele za Mungu kuna saa ninaweza nisiwe na maelezo ya kutosha.
Mhm.
Lakini hata kama nitatoa chozi moja nikiwa mbele zake, Mungu aelewe kwamba huyu chalia anamaanisha hivi.
Mm. Okay.
Jinsi ninavyoishi kila siku na watu wake na mimi mwenyewe, au nikiwa nimejifungia kule ndani, au nikiwa kwenye huduma, au nikiwa na marafiki zangu, nikiwa na wazazi wangu, nikiwa kazini, vyote vimuelezee Mungu jinsi ninavyomthamini.
Mm. Okay. Okay.
Kwa sababu sitaki kumpoteza Mungu, sitaki kupoteza uwepo wake.
Okay.
That's the short story of the song.
Kifuatilia kazi zako, worship imechukua nafasi kubwa zaidi, kuabudu sana, vitu kama hivyo.
Yeah.
Hakuna namna Mungu amekusemesha kwa ajili ya labda kutoa wimbo fulani hivyo umechangamka sebene fulani, eh?
Sijui itafika wakati ambao atanipa hicho kitu, kwa sababu bro, kiuhalisia mimi sio mtunzi.
Okay.
Sina kipawa cha kutunga.
Mhm.
Kwa hiyo mimi mazingira yangu ya kupokea nyimbo ni mazingira hayo ya kukutana na Mungu. Yeye ndo akiamua kunigeia. Yaani Mungu ndo featuring artist, ananificha mimi alafu mimi ananiambia haya, huu wimbo shirikiana, mimi simeshirikiana na wewe, shirikiana na Paulo au shirikiana na Jonathan au shirikiana na mtu fulani.
Mm. Okay.
So when it comes, Na grace itakuwepo. Sio kwamba nimejilimit kwamba mimi ni nyimbo za kuabudu tu, lakini kwa mpaka sasa bro, nyimbo ambazo Mungu amenigeia ndo zikogo hivyo.
Okay. Heri Yule ulipataje na ilikuwaje ukatuhudumia kupitia kazi hiyo?
Heri Yule ni mimi bado tena.
Unajizungumzia wewe.
Kuna mwingine ana reflect pia pale.
Oh yeah.
Kwa mfano kuna mtu amenipa ushuhuda, amesikia wimbo, alikuwa anakaribia kuoa afu mchumba wake akafa. Kwa muda wote ule alikuwa na maumivu mpaka aliposikia Heri Yule ndo akarecover.
Okay.
So Heri Yule ni nyimbo ambazo zilikuja ni kama Mungu ananiimbia mimi. Ananiambia heri wewe ambaye ninakupenda, kwa sababu hata ukipita hapa na hapa bado mimi niko nawe. Daudi anasema ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa kuwa Bwana yupo pamoja naye. So most of the times nikwambie ukweli, watu ambao Mungu ametokea kuwapenda, tunaanza na Yusufu, tutaenda kwa Daudi.
Yeah.
Safari yao inakuwaga na makashkash, kwa sababu ulimwengu haumtambui yule Mungu ambaye anawapenda. So most of the times kabla ya kulalamika, Mungu alikuwa ananiambia heri wewe ninakupenda, ndio maana haya yanakukuta, ila hapo utatoboa mwanangu.
Okay. Arusha ni moja miji ambayo pia tunaita the city of praise and worship, sawa eh?
Yeah.
Lakini asilimia kubwa waimbaji wanatoka Arusha wanaenda Dar. Kuna namna jiji lenyewe linaachwa wazi sasa. Tunafanyaje hapa ili jiji liendelee kuishi kwenye kauli hiyo?
Nadhani sehemu ambayo kuna maji mengi watu hawajui kiu ikoje.
Okay.
Kwa hiyo maji yanaendaga kwenye watu wenye kiu. Neema ambayo iko Arusha ni kubwa sana.
Oh yeah.
Na sio kwamba sehemu zingine hamna neema, lakini imetokea kwamba ukifuatilia vitu vingi, waimbaji wengi, makuhani wengi Arusha, Arusha, Arusha itasemwa kwenye nchi yetu ya Tanzania. Ni ombi Mungu atusaidie tuelewe kinachoendelea hapa nchini, especially Arusha.
Okay. Okay.
Alafu baada ya hapo Mungu akitupa neema tuwe na capacity ya kuhandle kitu ambacho Mungu ametupa. Vipawa vingi viko Arusha kama mbegu, lakini vikienda sehemu nyingine vitapata maji, vitamwagiliwa, vitakuwa, vitaonekana.
Kazi zako tunapataje? Kwa mtu ambaye pia labda anataka kusikiliza kazi zako, tunapataje? Lakini vipi kuhusiana na collaboration? Utaratibu wa kufanya collab na mtu huwa unazingatia nini?
Okay, kazi kwanza ziko kwenye digital platform zote. I think Audiomack ndo sehemu pekee ambayo nikirudi Dar es Salaam nitahakikisha vitu vyote vimeingia Audiomack.
Okay.
Lakini kwenye digital platform zote sasa hivi hadi Instagram ni digital platform, unakuta nyimbo, Facebook unakuta, WhatsApp unakuta nyimbo.
Yes, yes.
Kila sehemu utazikuta, just look for Joel Alfred utazipata. Joel Alfred utakuta nyimbo zote kuanzia ile ya kwanza ile mpaka hii ambayo imetoka juzi kati hapo. Swali lako la pili ilikuwa samani, ulikuwa umeniuliza.
Collaboration, utaratibu ukoje?
Oh yeah, collabo. Okay, so collaboration, nikwambie ukweli bro, kuhusiana na mtazamo wangu kuhusiana na collaboration. Ni ujumbe na motive. So mimi nashirikiana na watu ambao wanabeba ujumbe ninaoubeba, nashirikiana na watu ambao wanabeba spirit ambao ninaibeba.
Okay.
Inatokea tu inakuwa rahisi kushirikiana na mtu ambaye mnaongea lugha moja, especially kiroho.
Okay.
Sisemi kwamba kuna watu wanaongea, kuna makabila tofauti tofauti, lakini kwa mfano ukisikiliza nyimbo zangu mimi, target ni kumfikisha mtu kwenye uwepo wa Mungu. Yani target ni kumfikisha mtu sehemu ambayo yeye mwenyewe ataanza kuongea na Mungu. So inakuwa rahisi kucollaborate na watu wa aina hiyo. Lakini pia nirudie nilichosema. Mimi nimeshirikishwa hizo nyimbo ambazo tunaimba.
Okay.
Aliyenishirikisha anajua natakiwa nimshirikishe nani.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa rahisi pia kwamba yani hii nyimbo ikija tu, yani kwa mfano ile nyimbo ambayo nipe ule wimbo, nipe ule wimbo usio na maneno, niweze kusema uweponi mwako. Nikiwa naimba hivyo nilikuwa nasikia sauti hapo. Yaani kwamba fanya ufanyavyo, lakini huu wimbo, na sio kwa sababu Po ni msanii mkubwa kwamba yani najua nitapata kiki, nitapata views, no.
Okay. No. No.
Nilikuwa nasikia sauti yake, Paul has to sing this song.
Okay.